Wanapata nafasi hapa Porto, wanapoteza. Porto Aghehowa. Hapa msikilizaji, tuambizane ukweli. Waambiwa mcheza kwao hutunzwa na akatuzwa, lakini kilichofanyika walijisahau mabeki wa timu ya Roma. Huyu ndiye mchezaji tumemtaja, anaitwa Aghehowa, anapachika bao lake la sita kwenye mashindano haya. Milango inafunguka, bilula zinafunguka, mifereji inafunguka. Yalikuwa ni matone tu ya maji, lakini sasa mvua inatafjira katika uwanja huu wa Stadio Olimpico. 70,000 mashabiki waliofika waamini kunafanyika nini. Inanikumbusha mjomba rafiki yangu Amope.
Ndio.
Mwaka 74 tumekwenda naye Amope kwenye sherehe kubwa sana, viongozi wa dini, viongozi wakazungumzia umuhimu wa uaminifu katika ndoa, kila kiongozi wa dini akiwa na mkewe.
Ndio.
Lucky Eriano, goli limekwenda cheki, lakini naona litasimama. Amini usiamini, bao linasimama. Keshoye msikilizaji, wale wale viongozi waliokuwa wanazungumza kwamba tuwe na uaminifu kwenye ndoa wamekwenda vilabuni na watoto wa kike tukijua ni wale wale wake zao.
Ndio.
Amope akafanya tu utani, nimemuona mkeo barabarani yuaja. Hivi tunavyozungumza, Lucky Eriano, vitabu vya dini vimebadilishwa juu chini.
Ndio.
Anatafuta bao la tatu hapa Dybala na klabu yake ya Roma. Kone anacheza na Dybala, anababariza. Kumbuka hii ni Roma inaongoza 2-1. Angelino anaingia sandukuni kule, hatari kule. Hapa msikilizaji, anachokifanya nguvu mpya Pisili, mwandishi Ken Walibora Waliaula Mziwanda marehemu anaita kazi kwisha kwenye siku njema. Roma wanaumaliza mchezo, anapachika bao la tatu. Na waangalia wachezaji wa Porto wanatamani ardhi ipasuke waingie wazima wazima. Na mwangalia kocha wa Porto Martina Anselme mwa Argentina, miaka 39, ananikumbusha rafiki yangu mkubwa sana, mbunge wa Mumias East, anaitwa PK Salasya. Hii ni siku yake kubwa, siku ya historia, siku ambayo kwamba amejaliwa kuoa, siku ya kwanza ya fungate.
Ndio.
Ni usiku wa manane, mtoto wa kike anatarajia mashamsham, mtoto wa kike anatarajia mabusu.
Ndio.
Papa PK, amini usiamini, ugonjwa hatujui umetokea wapi, hatuoni tofauti ya mdomo wa juu na mdomo wa chini.
Nyoka amemvamia.
Na nyuki wameandama tu mdomo, wameacha viungo vingine kama miguu na mikono.
Sasa nini sasa ni Ndio utamu wake. Kwisha.
Kwisha. Kwisha laki.
Luwere.
Roma walikuwa wanahitaji ile bao la tatu waumalize mchezo.